Maadili hayana mstari ulionyoka hivi, inategemea na mtu mwingine, inategemea na maeneo, inategemea na muda. Kwa mwingine akivaa nguo za ajabu ajabu, kwake yeye kimaadili yuko sawa, lakini kwa mwingine anasema yani yeye amevaa nguo ile. Kwa maadili yana vari. Ndicho ambacho kimetutesa kwenye sanaa. Tulikuwa tukiongelea maadili, maadili, maadili. Huyu anaona iko sahihi kutumia lugha hii, huyu sio sahihi. Na ndio maana wizara imekuja na mwongozo. Kitu ambacho kinaweza kawa kinakubalika ni kanuni za maadili, Code of Ethics. Lakini maadili kama maadili hajawahi kukubalika na watu wote. Sasa hizi Code of Ethics au kanuni za maadili zinakubalika kwenye tasnia fulani. Kwa mfano sisi wabunge tumewekewa kule kanuni za mavazi. Zile ni kanuni za kimaadili zile. Wasingetuwekea zile, tulikuwa tunaingia na jinsi zimechanika chanika huku, mwingine anavaa kapelo amegeuza hivi, tungeingia mle kwa sababu tuko tofauti. Ila kwa sababu ya kanuni ile ya mavazi ambayo ndio mfano mzuri wa kanuni ya maadili, wamesema wanawake wavae hivi, wanaume wavae hivi. Ndio maana tukitoka tu nje ya mjengo pale tunarudi kwenye comfort zone yetu. Kwa sababu kimaadili hata mimi hivi nilivyovaa leo siwezi kuingia bungeni. Umeona shida hiyo? Sasa tumekuja na hizo kanuni, huo mwongozo ambao tutauzindua hivi karibuni, ili sasa kusiwe na kupishana kule. Tuseme wewe msanii, mstari ni huu hapa. Utatibu haya mengi ambayo tumeweza kuyaongelea hapa. Lakini bado kelele na ugumu katika jamii hatuwezi kuzimaliza. Kwa sababu katika sanaa hiyo hiyo kuna mtu ambaye anaangalia entertainment, mwingine anaangalia biashara, mwingine anaangalia apate followers wengi, mwingine anaangalia amkere mtu fulani, yani aimbe kitu cha kumkera tu mtu fulani. Sasa haya maadili yanataka wote hawa fanya unachofanya, lakini usitoke nje ya mstari huu. Kwa hiyo itaweza kutusaidia.